Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaanza rasmi operation yetu. Fungua na mimi kitabu cha Isaya sura ya 47 mstari wa 5.
Isaya 47 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kaa kimya, ingia gizani, e binti wa Wakaldayo, maana hautaitwa tena malkia wa mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nitatoa utangulizi, lakini mfumo wa semina hii itakuwa ni ya maombi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tunaposema giza, siku zote tunaposema giza, au watu wengi wanapenda kusema nguvu za giza. Na hata watu wengine ukiwa unazungumza nao, wengine wanaweza wakatumia kipengele cha muda wao waliookoka, muda wao wa kutembea na Mungu. Wengine wanaweza wakatumia kipengele chao cha kujua maandiko. Unajua kuna watu kila neno anaweka na andiko. Na kuna wengine anaweza hata akatumia kipengele kwamba labda niko karibu sana na mtumishi, tunafunga pamoja, tunasali pamoja, kwamba hivyo vikawa ni sababu ya yeye kutokushikwa na nguvu za giza. Si rahisi sana mtu aka-accept na nguvu za giza, kwa sababu nguvu za giza, they are very smart. Nguvu za giza ziko smart, na siku zote nguvu za giza ziko smart kutokana na ile assignment na ile kazi walionayo katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za giza, tunapozungumza nguvu za giza au gizani, nguvu za giza, tunazungumza kwa habari ya utawala. Tunazungumza kwa habari ya utawala, utawala ulio rasmi. Na tunaposema utawala ulio rasmi, maana yake utawala ambao una haki kisheria katika giza. Giza haliwezi kumshikilia mtu kama halina utawala. Ukienda mahali popote ukikuta any restriction au any instruction, utakuta pale wanaandika by utawala. Giza, narudia tena, haliwezi likamshikilia mtu kama halina nguvu ya kiutawala. Lakini ili giza linamshikilia mtu kutokana na maelekezo. Hakuna nguvu yoyote ile ya giza. Naposema nguvu ya giza, maana yake hakuna utawala wowote ule unaweza ukasimamia mateso, mahangaiko kwenye maisha ya mtu kama huo utawala haujapewa maelekezo. Na kila maelekezo ya nguvu za giza zinategemea na kazi wanaotakiwa kuifanya kwa mtu au familia. For my experience, giza alijuagi kupoteza nguvu bure. Ni rahisi aliyeko nuruni Akapoteza nguvu kuliko giza likapoteza nguvu katika kumtesa mtu. Giza, nisikize kwa makini. Ufalme wa giza ni utawala, si ndio? Na ili utawale ni lazima pawepo na kiti cha utawala, si ndio? Naposema hapa giza, maana yake na combine, iwe ni giza katika jeshi la pepo wabaya, iwe ni giza katika falme na mamlaka, iwe ni giza katika level yoyote ile, ni lazima pawepo na utawala. Na giza wanafanya kazi kwa maelekezo, maelekezo yanayotoka katika utawala. Kwa hiyo siku zote giza waga hawapotezi. Wakikusudia giza kuja kuondoa heshima ya mtu na kuweka aibu, watahakikisha wanakaa hapo kuhakikisha ya kwamba heshima ya huyo mtu inakuwa haipo. Kwa nini? Kwa sababu hawako tayari kwenda kinyume na maelekezo. Kwa sababu kiti cha giza kikitoa maelekezo yoyote, waga kinasubiria feedback, mrejesho. Na kwa kuwa hawa watumishi katika giza, kadiri wanavyofanikiwa kuharibu ndivyo wanavyopandishwa madaraja. Yaani imagine kuna mtu tu wewe hapo kuundergo to crisis unayo undergo, kuna mtu kwenye ufalme wa giza ameongezewa nyota. Ndio maana hawapotezi mwelekeo. Ndio maana hawapotezi nini? Mwelekeo. Na kumbuka hizi nguvu za giza, they are very smart. Na waga hazihitaji mwanya mkubwa ili ziharibu, ili ziue. Waga zinahitaji just a very small fracture, uwazi mdogo, upenyo mdogo, ili kazi waliotumwa kuja kuifanya iweze kukamilika. Okay, unakuta unamwombea mtu aolewe, alafu ukimwombea wanakwambia sisi huyu hatakiwi kuolewa. Hatakiwi kufanyaje? Hatakiwi kufanyaje kuolewa? Lakini unaambia mnaondoka. Ah, tunaondoka, tunaondoka, lakini angalia, lakini ndoa haitaishi. Angalia, wanakubali ya kwamba ataolewa, but second part wanasema ndoa haitaishi. Maana yake hawa watu kuna maelekezo waliopewa. Katika operation hii tutahakikisha tunashughulika na kila maelekezo ambayo ufalme wa giza ambao unatesa maisha yako kwenye eneo lolote lile wamepewa. Ndio maana nikwambia they are very smart. Hivi unajua ni rahisi kikundi cha maombi kuvunjika, lakini si rahisi kikundi cha nguvu za giza kuvunjika. Kwa sababu giza wao for the sake, kwa ajili ya maelekezo, kwa ajili ya maelekezo, giza wao kwa ajili ya maelekezo hawana ubinafsi. Ni rahisi kukuta kikundi cha wana maombi kinavunjika kabisa na wanatengana kabisa na wanaambiana, wewe moto wako yule hatufai, moto wake ni mdogo. Sasa sijui nyinyi mna vipimo vya thermometer vya kupima huyu joto lake la maombi liko hivi, huyu liko hivi. Lakini wao giza, kwa nini? Kwa sababu wanachoangalia ni ile mission walionayo, ile kazi walionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu wao kazi yao ni kuhakikisha wana serve the interest ya yule aliyewatuma ambaye ni kiti cha utawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote giza ukusudia kuondoa sauti ya maisha ya mtu. Siku zote giza ukusudia kuondoa sauti ya maisha ya mtu. Na siku zote giza hutumia sauti kuiondoa sauti ya maisha ya mtu. Kesho tukiomba kwa habari ya sauti utasikia hapa. Kila mtu Mungu alivyomtengeneza aliweka sauti kwenye maisha yake. Sauti kiroho inabeba utambulisho wa mtu wenye mamlaka. Sauti kwenye maisha ya mtu ikiondolewa, maana yake huyo mtu anakosa mamlaka kwenye maisha. Sauti siku zote inapoondolewa kwenye maisha ya mtu, huyo mtu anakosa mamlaka. Sauti inaweza kumtengenezea mtu njia, na sauti ina uwezo wa kumfikisha mtu kupitia njia hiyo iliyotengenezwa. Mungu alivyomtengeneza mtu, ikiwa tu Mungu katika uumbaji alihakikisha hata miti inatoa sauti. Miti haitoagi sauti? Mwanadamu je? Mungu alihakikisha paka maji yanatoa sauti. Maana yake kwa Mungu anapoweka sauti kwenye maisha ya mtu, maana yake anaweka utawala kwenye maisha ya mtu. Anaweka mamlaka yenye utawala kwenye maisha ya mtu. Na sauti ya mtu inapoondolewa kwenye maisha yake, maana yake huyo muhusika kuna mamlaka anayapoteza. Na siku zote mtu akipoteza mamlaka anafanyika kuwa mtumwa katika maisha yake mwenyewe. Nimesemaje? Okay. Jitafakari wewe. Nani anatakiwa awe na sauti? Hela au wewe? Eh? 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 Unajua ukisoma mambo ya hela watu lazima wastuke. Hela ni kitu kingine. Shekeli kata. Hivi unajua your appearance ni sauti yako. Muonekano wako ni sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kati ya hela na wewe nani anatakiwa kuwa na sauti? Wewe unatakiwa kuwa na sauti. Si ndio? Maana yake nani mwenye mamlaka, hela au wewe? Kwa hiyo kinyume cha wewe kuundergo crisis financially, maana yake hauna nini? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Siku hizi vijana wa mjini hela wanaita chapati. Wala haleluya. Wanaita nini? Wanaita nini? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nimekutana naye tukiwa kwenye lift.
Sasa tunaingia kwenye lift tunasalimia, muungano waga anasalimia, si ndio? Tukasalimia. Sasa kuna mmoja anamfahamu akamwambia, mkuu, uko very simple. Lakini chapati zinahesabika vizuri kabisa. Yaani chapati, nikamuuliza nini? Hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, chapati zikiwa zinahesabika. Sasa na chapati nazo kuna aina mbalimbali za nini? Kuna chapati hata kuna chapati inaiva upande mmoja, upande mwingine. Ndio maana kwa chapati ya 1500 kwa chapati ya shilingi 200. Sasa Mungu waga anahakikisha kila mwanadamu ana sauti. Kwa nini anahakikisha kila mwanadamu ana sauti? Maana yake Mungu anajua pasipo wewe kuwa na mamlaka hauwezi ukasurvive. Ndio maana kitu cha kwanza ambacho giza waga kinapewa maelekezo kwamba mfuate fulani, hakikisha kitu cha kwanza kwa huyo unaondoa sauti. Kwa nini unaondoa sauti? Maana yake unaondoa mamlaka. Na siku zote mamlaka ikiondolewa ndani ya mtu, huyo mtu anapoteza stamina. Angalia mwanzoni, nguvu uliokuwa unaitumia kufanya jambo fulani, kadiri wanavyokunyamazisha ndivyo ile stamina yako inaondoka. Sasa mwingine hapa anafikiri ni sauti ya kupayuka. Sizungumzii sauti ya kupayuka. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ni lugha ya picha. Amen. Ni lugha ya nini? Ya picha. Ndio maana hapa kwenye Isaya maandiko anasema kaa, anaambiwaje? Msomaji wetu vipi wasichana? Maandiko anasema kaa kimya. Kaa nini? Kaa nini? Anasema kaa kimya. Maana yake wazungu wanasemaga shut up your mouth. Eh? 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 Maana yake kaa kimya. Maana yake kukaa kimya ni kuondolewa sauti. Maandiko yanaposema kaa kimya, ingia gizani, maana yake huyu mtu kabla hajaambiwa akae kimya hakuwepo gizani. Alipoambiwa kaa kimya, maana yake akawekwa wapi? Maana yake kukaa kwake kimya kulisababisha ahamishwe paka eneo. Kwa nini aambiwe kaa kimya? Anaambiwa kaa kimya, maana yake kukaa kwake kimya, maana yake mamlaka iliyoko ndani yako haipo tena. Kumbuka, chochote kinachokuonea, chochote kinachokutesa, maana yake kina mamlaka zaidi yako wewe. Kama kingekuwa hakina mamlaka zaidi yako wewe, kisingekuangusha. Anaambiwa kaa kimya, ingia gizani. Anapoambiwa kaa kimya, maana yake tunaelewa mamlaka. Maelekezo aliyopewa ni kuhakikisha huyu anakaa wapi? Gizani. Anaishi wapi? Gizani. Maana yake huyu mtu kabla hajawekwa gizani, kuna eneo aliyokuwepo.
Kwa hiyo siku zote giza wanachokifanya ni kuhakikisha wanamuhamisha mtu kwenye eneo lake. Kuna siku nilienda kununua kiwanja, na yule aliyekuwa anauza kiwanja anangoja nitoe hii ile negative side kwangu. Kuna mtu mmoja akatufuata akatuambia, nyinyi ni majirani zangu. Nikamwambia ndio. Sasa lile eneo pale limeenda kwenye ramani ya mpango mji, ile ni roundabout ya serikali. Kwa hiyo kama roundabout eneo lako litakatwa sana. Sasa kwa kuwa mimi ndo nimeanza huku, ni bora mniuzie. Mkiniuzia nitaunganisha huku na huku. Nikamwambia nipe muda nifikirie. Kafikiria we. Nikafikiria, angalia ukiambiwa ukae kimya kwenye sauti. Na kila siku ananipigia simu. Mmoja akaniambia niko benki hapa, hebu account number yako. Lile eneo linaondoka. Mimi hata sauti ya kusema niende manispaa au niende ardhi nifanye any effort hamna. Nikamuuzia hilo eneo. Lilikuwa kwenye very very prime area, eneo zuri, nikamuuzia. Siku moja nimekaa na rafiki yangu mmoja tuna discuss, ananiambia hivi ile plot yako, nikamwambia niliuza bwana, ananiambia kuna roundabout. Akaniambia hakuna cha roundabout. Niliingia kwenye gari nikaenda kuangalia tena lile eneo, nikakuta hakuna cha nini kibao ambacho aliniambia kimewekwa wala nini. Alichokifanya, unaelewa mpaka hapo? Unaelewa mpaka hapo? Eneo ambalo ningeuza leo, yaani eneo ambalo ningeuza leo ningekuwa na hesabu 100 and something. Yeye alikuja akaniconvince. Maana yake nikaelewa katika ulimwengu wa roho nisiposhughulika na gizani katika kumiliki maeneo ambayo they are very prime. Angalia, sio kwamba sikuwepo katika umiliki wa hilo eneo, nilikuwepo ila nilihamishwa. Mamlaka ikiondolewa ndani yako, kuna uzito ambao unawekewa. Watu wengi ambao wameambiwa shut up, kimya kikuu, wengi kuna mamlaka, maana yake kuna uzito unaowekwa kwenye maisha yao, na huo uzito ukishakuwepo kwenye maisha yako, maana yake yule mwenye aliyeondoa mamlaka yako ni rahisi yeye kukutawala wewe. Nikipitaga pale nasema Mungu, lakini nashindwa kumlaani kwa sababu nilipigwa vizuri kabisa. Siku zote giza ukishapelekwa gizani, kuna uzito unaowekwa. Kwa nini unawekewa uzito? Kwa sababu kinachotafutwa ndani yako ni ile mamlaka iweze kunyamazishwa. Ndio maana siku zote vita ya giza kutoka nuruni ni lazima, yani giza ili liondoke ni ushindani wa kimamlaka. Yani giza ili liondoke sio wingi wa kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sio wingi wa nini? Sio wingi wa nini? Sio wingi wa nini? Mimi nilipoanza kuombea watu, sikuanza kuombea watu walio wengi hivi. Nilianza na mmoja mmoja. Na nini?
Maana yake kiwango cha sauti yangu ilikuwa inaishia kwa mtu huyu. Kadri siku zilivyoenda, nilipokaa kwenye kuitafuta mamlaka, ndipo nikahama kwenye mmoja, wawili, watatu, mwisho wa 10. Baada ya 10 wakaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Siku zote giza mtu anapowekwa gizani, ili awekwe gizani, ni sauti yake inadhibitiwa. Sauti yake ikishathibitiwa, nini? Maana yake kuna uzito anawekewa. Akishawekewa uzito, ile nguvu iliyoko ndani yake inaondolewa. Kwa nini inaondolewa? Kwa sababu amekwisha wekwa wapi? Maandiko yanasema kaa kimya. Maana yake umewekwa gizani na anaitwa e binti wa Wakaldayo. Siku zote giza, unaposikia giza, maana yake ni utawala unaofanya kazi kwa maelekezo, lakini kazi yake kubwa ni kuhakikisha watu wote wanaowakandamiza wanakosa sauti. Ukikandamizwa sauti, unaweza ukawa una hoja ya msingi binafsi ya kutengeneza maisha yako, lakini hauyatengenezi. Kuna mtu alinipigia simu usiku, mimi nikafikiri labda amekabwa. Niko nimeweka simu yangu nyimbo ya worship na naabudu. Si meta mara ya kwanza, ya pili nikaingiwa na roho ya kichungaji. Napokea, baba mchungaji, yapata masaa 3 sasa silali, nini shida? Kuna bundi yuko nje. Bundi? Bundi yuko wapi? Kwenye eneo langu. Maana yake huyu mtu pamoja anaishi kwenye nyumba yake, lakini yuko wapi? Ishara ya kuwa uko gizani, chochote kinachotokea wewe hauna mamlaka ya kukicontrol, chenyewe ndio kinakucontrol. Ndio maana nilikwambia kati yako wewe na pesa, nani ambaye anatakiwa awe na sauti kwenye pesa? Sasa kama pesa hazitoshi, maana yake kipi kina sauti? Maana yake umewekwa wapi? Mwelezee mwenzako hapo. Mwambie leo mtumishi anakufundisha kwa lugha nyepesi. Mwambie leo mtumishi anakufundisha kwa lugha nyepesi sana. Watu mmekaa sana gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Discuss na mwenzako kidogo hapo nilichokielezea kwa ufupi tu. Amen. Maandiko yanasema maana hautaitwa Tena binti wa, hautaitwa tena binti wa Yaani kuna watu hata tu sauti ya kusikia neno la Mungu mmefungwa. Mimi niko kipengele C, wewe unazungumzia kipengele B. Nimesema maandiko yanasema hataitwa tena binti wa mfalme. Kwa nini anaambiwa ya kwamba hautaitwa tena binti wa mfalme? Siku zote palipo na ufalme pana mamlaka. Maana yake anaambiwa maana yake anaambiwa wewe uliyekalishwa kimya, umehamishwa, umewekwa gizani. Maana yake kama umewekwa gizani, maana yake ile mamlaka iliyokuwa inakupa nguvu haitakuwepo tena. Kumbuka, mtu anapokuwa ni binti wa mfalme, maana yake kuna heshima ya kifalme anaipata. Maana yake mtoto wa mfalme kuna urithi wa kifalme anaupata. Mtoto wa mfalme maana yake kuna heshima ya kifalme. Hauwezi kumkuta mtoto wa mfalme yuko mtaa wa Kongo anakula indi. Yaani umkuta mtoto wa mfalme naye yuko Karume sagula sagula, beba beba 500, beba beba 700, ya kwako hiyo chukua. Itakufaa, beba beba, iondoka nayo. Umkute mtoto wa mfalme. Unajua kuna siku nilikuwa niko kwenye mall mahali fulani, nikacheki ile brand, nikasema yes, ile brand ile nikivaa hivi hivi naenda. Nikajipatia picha kabla sijaingia. Nilipofika nikaambiwa ile t-shirt dola 220. In my spirit and physical, nikagundua hii si location yangu. Nilipogundua hapa si mahali pangu, maana yake sina sauti. Wacha niondoke nikaitafute hiyo nini. Sio tena nianze discount. We discount bei washaandika pale discount ya nini tena? Siku zote sauti ikiondolewa, kuna mahali unafika unaona hiki kinanifaa, lakini mamlaka ya kuchukua uondoke nayo hamna. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nikasema kumwambia tu, you have a red car, a blue car, angalau tu. Sikuendelea tena kutembea kwenye ile mall. Nikasema hii mall si ya Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vingapi ambavyo wewe ulipaswa kuviishi katika ufalme? Kwa sababu sisi ni wana wa mfalme. Ni vitu vingapi ambavyo ulipaswa uwe navyo katika engo ya kifalme ambavyo hutakiwa ustawi navyo, usogee navyo, upige navyo hatua, lakini leo havipo? Hivi ushakutana na mtu mwenye njaa? Mtu mwenye njaa hata kama maharage hayajaungwa atasema mazuri haya. Ukiwekwa gizani na mamlaka ikaondoka, siku zote unatengenezewa njaa, njaa ambayo haitaondolewa na ile sauti ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, bali itaondolewa na sauti ya yule anayekumiliki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja alinitembelea. Nikamwambia tutoke kidogo. Tukaenda kwenye jengo. Nikamwambia tupandishe basi hizi inaitwa escalator.
Hivyo hivyo. Nakwambia alikula mweleka mmoja huo. Kwa hiyo kila tukienda badala atumie nguvu ya koto koto, na mtu mwenyewe amebaba kama mimi, sio kwamba labda anapunguza mwili, inabidi atumie mzunguko wa ngazi. Mahali ambako angetumia muda mfupi anatumia mzunguko wa nini? Ukiondolewa sauti, mahali ambako hautakiwa kutoka jasho utatoka jasho. Tukafika mahali nikamwambia hebu kupata milkshake kidogo hiyo. 15,000 yote. Nikamwambia hapa tunalipia vingi. Tunalipia mazingira. Angalia hata watu hapa ambao tunakutana nao. Sio wengine wanabadilishana business card na nini na nini. Angalia sauti yake imeminywa, yeye anachokifikiria kila siku. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanataka sauti yao irudi katika jina la Yesu? Ifike mahali kwenye maisha ubebe utisho wenye sauti. Yaani mtu anataka akikucheki namna hiyo anatulia. Yaani ifike mahali kwenye maisha usihamishwe location. Maombi yetu ya kwanza ya giza tutashughulika na sauti, kwa sababu sauti yako ikiondolewa, sauti nyingine ikija itakuwa itakuondolea mwelekeo wako. Pointi yangu ya mwisho, sauti yako ikinyamazishwa na sauti nyingine, mwelekeo wako unaondolewa. Nisomee Mwanzo 3:17.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Adam akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake kila siku, siku zote za maisha yako.
Nataka ukione kitu very powerful hapa. Mungu anamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya nani? Maana yake kwa kuwa umeruhusu mamlaka nyingine ikupe maelekezo kinyume na maelekezo ambayo nilikwisha yaachilia. Kilichofanyika, nyoka alichokifanya, alitumia sauti ya ushawishi, mamlaka yenye ushawishi. Alipotumia mamlaka yenye ushawishi, ile mamlaka iliingia kwa Eva. Ile mamlaka ya ushawishi ilipoingia kwa Eva, na yeye Eva akatumia sauti hiyo, mamlaka hiyo, kuhamisha hazina yote ambayo Mungu alikwisha iweka kwao ya kufurahia bustani ya Eden, kwa kumshawishi Adam. Kwa hiyo vita ya Mungu na Adam, mpaka Mungu anaachilia adhabu, ilikuwa ni kwa nini Adam umeruhusu sauti nyingine ikupeleke gizani? Alichokifanya nyoka, aliwahamisha Adam na Eva, akawahamishia wapi? Akawahamishia wapi? Alipowahamishia gizani, maana yake hawa walipohamishiwa gizani hawakuondolewa kuwa watoto wa Mungu. Ndio maana kwenye Isaya yule binti alipopelekwa wapi? Gizani, bado alibaki kuwa binti wa Wakaldayo. Wewe kuwekwa gizani hakukuondolei wewe kuwa mwana wa Mungu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Lakini unakuwa ni mwana wa Mungu unayeishi wapi? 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 Giza likuzuii wewe kunena kwa lugha.
Kwa sababu kunena kwako kwa lugha ni kuboresha uhusiano wako na Mungu, lakini kuna kiwango chako cha uhusiano na Mungu hakitafika kwa sababu umewekwa wapi? Kwa hiyo Mungu anaona kabisa Adam na Hawa kupitia sauti wamehamishwa nini? Eneo. Wamewekwa wapi? Gizani. Kwa Mungu anasema kwa kuwa ni sauti imewaingiza gizani, sikiliza, ardhi haitakupa baraka. Maana yake yeyote ambaye amehamishwa akawekwa gizani, kuna matunda hataweza kuwa nayo. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kukaa kwako gizani siku zote kunaachilia maachilio ya yule anayekutawala kukuendesha. Nakupa mfano wa mwisho. Wakati Adam anasikiliza sauti, yeye aliona ni sauti, lakini nyuma ya sauti ambayo Eva alikuwa anaizungumza kwa Adam ilibeba maelekezo. Na haya maelekezo yalitoka wapi? Kwenye utawala uliomwachilia nani? Nyoka. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hem, discuss na mwenzako hizo na vitu nilivyosema hapo. Discuss na mwenzako. Kuna raha ukidiscuss. Kuwafundisha watu jioni ni kazi. Hebu discuss. Discuss, mgeukie mwenzako. Sisi ni ndugu katika Kristo Yesu. Tunaamini hii sauti ya kudiscuss hapa nyoka hayuko nyuma yake. Yesu Kristo yuko hapa, nguvu zake ziko hapa, Roho wake yuko hapa. Kwa nini zake? Hallelujah. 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 Na watu wa namna hii siku zote vitu vyao vinafikiaga bado sekunde chache tu vifanyike, vitokee, vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukinyamazishwa sauti, manake kinachokutesa kina sauti zaidi yako wewe. Kwa hiyo kinaweza kikakuruhusu kabisa, pamoja huko gizani, uende paka kwenye eneo lako sahihi. Na unapofika kwenye eneo lako sahihi, hapo hapo kila kitu kiharibike. Ndio maana utakuta kwenye eneo hilo hilo kuna watu wanastawi. Kwenye eneo hilo hilo Nakwambia kwenye uokovu huu wa kumkiri Kristo Yesu kuna watu wanastawi, lakini kuna wengine kadri unapopambana kuomba ndivyo nyundo nyingi zinakutandika. Na wao wanajua wacha wazitandike hizo nyundo ili wakudhoroteshe, ili upoteze mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mwenye sauti analenga na kuhakikisha giza ndio libebe utambulisho wa maisha yako. Kuna mstari mmoja naupenda sana, nikiwa naomba maombi ya kukaanga watesi. Na mimi nakupa ushuhuda, sijakwambia uyafanye. Ili andiko linasemaga, na njia zao ziwe giza na utelezi. Maana yake siku zote hawa watu wanahakikisha wanakuwahi kwenye njia yako. Ndio maana Biblia inasema Waamaleki na kiongozi wao walihakikisha wanawafuata Israel ili kuondoa sauti yao wakiwa wako pale Refidimu. Kwa nini wawafuate Israel wakiwa wako pale Refidimu? Na ikiwa kuna kitu Mungu kilichomkasirisha ni hicho, kwa nini Waamaleki wawafuatilie Israel wakiwa pale njiani Refidimu? Na ukitaka kujua hapo kilichofanyika ni vita ya sauti. Nitakuelezea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu mara nyingi hawa njiani ndipo wanapoindwa, njiani ndipo wanakozoroteshwa, njiani kwenye maeneo yao sauti yao inakandamizwa. Ulishawahi kujiuliza Adam na Eva wasingekula lile tunda, maisha yao yangekuwaje? Kila sauti kwenye ulimwengu wa roho lazima ibebe mamlaka. Ndio maana Musa alipokuwa anashuka kutoka mlimani, yuko anasikia sauti. Mwenzake anamwambia hiyo itakuwa ni sauti kwa ajili ya Mungu au tumevamiwa. Kumbe huku chini watu washatengeneza miungu ya kigeni. Maana yake sauti ambazo zilikuwa zinasikika hazikuwa ni sauti za wale watu ambao Musa aliwaacha. Sauti zilizokuwa zinasikika ni sauti ya kimamlaka ya ile miungu ya kigeni ambayo Israeli waliamua kuigeukia walipomwona Musa hashuki. Miungu ina sauti yake. Simama hapo ulipo. Kesho nitafundisha kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutasikia yowe humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali kufunga kwa sauti, na wao kwa sauti lazima wakafanyaje? Chukua sadaka yako tumshukuru Bwana. Siku moja nikiwa naomba, alafu nikiwa naomba Roho Mtakatifu akaniambia kaa kimya. Lakini ndani yangu nilikuwa kwenye maombi ya kuugua takriban miezi 6, nikitafuta Kuondoa giza kwenye maisha ya watu nikiwa nimekaa kimya. Yaani unatoa nguvu za giza ukiwa umekaa kimya. Ndio nilichokuwa nafanyaje? Nakitafuta. Nikapata encounter. Kesho yake nilikuwa na ibada. Kwenye ibada nikatulia tu kimya namna hii. Imani ni ajabu wewe. Na kweli zikafanyaje? Nikajua tayari Mungu amenipa hiyo mamlaka. Wapi? Kumbe kaniambia karibu mwanangu, inawezekana. Siku nyingine tena nikafanya hivyo, wapi? Nikarudi kuomba, akaniambia iko mamlaka katika sauti ya ukimya. Kwa ndo nikaanza kuitafuta kwenye maandiko na kumeditate mpaka akanipa kuimiliki. Kwa hiyo leo sio hiyo kitu inanimiliki, hapana. Amenipa supernatural ability ya kuicontrol mimi mwenyewe hiyo kitu. Ifike mahali kwenye maisha yako Mungu akupe sauti. Si lazima upige kelele, bali hata katika ukimya wako watu waone mamlaka iliyoko kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema zako, kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Na ikabidhi siku ya kesho ambayo Mungu kwa neema yako utanifundisha na kunielekeza, na kwa neema yako nguvu zako hazitaniacha. Nita experience mkono wako, ili lile giza lililowekwa kwenye sauti, ikiwa kwa sauti ya baragumu kishindo usikika, na mimi Baba nikaone sauti yangu ikirejeshwa na mabadiliko yakifanyika katika jina la Yesu. Najiweka wakfu kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya Ijumaa na kwa ajili ya Jumamosi. Jiwe juu ya jiwe halitasalia, jiwe juu ya jiwe halitasalia, na giza popote lilipo, lilipondoa sauti yenye kimamlaka litaniachilia katika jina la Yesu. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Tuwe na siku mwema. Amen.